Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea tena na kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya mubashara kabisa katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Tumemalizana na Suleimani na hasa tulijikita katika hiyo mada ya kwanza kuhusiana na ukatili wa kijinsia, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hivi sasa tunajikita katika masuala ya elimu na tunao wadau wetu wa elimu ambao wamekuja na mkakati wa kuhakikisha basi wanakuza uelewa kwa wanafunzi na hasa wa shule za msingi. Katika kujadiliana nao basi ni mada gani ambayo ni mikakati gani hiyo ambayo wamekuja nao. Wageni wangu kwanza wafahamu, ninaye Njama Salum, yeye ni afisa mradi kutoka taasisi ya teachersjunction. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru Mungu.
Pamekucha?
Pamekucha.
Sawa sawa. Hali kadhalika ninaye Al Ahmed, yeye ni meneja mradi kutoka taasisi hiyo ya teachersjunction. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema jamani.
Salama kabisa.
Sasa kabla hatujaanza kuzungumzia huu mkakati ambao umekuja nao, tujikumbushe aliyozungumza jana Mheshimiwa Rais Dr.
Naam, naam.
John Pombe Magufuli wakati akikabidhiwa akitunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu na Chuo Kikuu cha Dodoma. Na yeye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi walioshiriki. Tuseme ni miongoni mwa wanafunzi kwa sababu alitunukiwa hiyo shahada.
Shahada.
Lakini yako mengi aliyosema jana. Moja ni kuhusiana na tafiti ambazo zinafanywa na wataalamu wetu, kwamba tafiti hizo lazima zithaminiwe.
Ndio.
Na tafiti hizo lazima zijikite katika kutatua changamoto katika jamii.
Sawa sawa.
Nyinyi mmekuwepo mkidili katika masuala ya elimu. Ni kweli tafiti zetu, tafiti za wataalamu wetu hazithaminiwi
Nashukuru. Kwanza kabisa kama ambavyo tumetambulisha, ni Njama Salum, afisa mradi wa taasisi ya teachersjunction, ambayo hii ni wadau wa elimu nchini Tanzania. Tukizungumzia tafiti za wataalam ni nyingi ambazo zinafanyika.
za wataalamu?
Kuna makampuni kama Repoa, kuna makampuni kama Twaweza ambao kila siku wanadili na hizo tafiti. Kwa mfano tukija tu kwenye upande wa elimu, nakumbuka speech ya Rais Benjamin Mkapa aliyokuwa rais, amini ilikuwa birthday yake ya mwaka jana. Alizungumzia pia hili swala kwamba tafiti nyingi zinafanyika za kielimu, lakini je, badala ya hapo zinafikia wapi? Kwa hiyo kwamba swala zima si tafiti kuto kufanyika, tafiti zinakwenda mpaka kwenye level gani? Kwa maana ya kwamba sasa hivi kwa mfano ukija kwenye elimu, ukimfuata mwalimu yoyote ukimuuliza changamoto za elimu ama changamoto za mwalimu, atakazokutajia always utakuta zinafanana. Maana yake watu walishafanya tafiti, wamezitafuta, wamezipata.
Sasa
Lakini je, namna gani sasa tunasimamia haya maswala ili kuweza kutatua kile ambacho kimetokana na tafiti? Lakini tukiangalia uongozi wetu wa awamu ya tano sasa hivi vitu viko tofauti, Bwana Jamali. Kwa tunaamini kwamba kwa kuwa mengi yanafanyika na yanakwenda mpaka kwenye level ya juu na mabadiliko hatuwezi kuyaona ndani ya kipindi kifupi zaidi. Mimi naamini mfano product ya elimu si product ambayo unaweza kuiona baada ya miaka mitatu, si product ambayo unaweza kuona baada ya miaka minne.
ndio.
Kwa naamini kwamba tafiti nyingi zinafanyika na kwa sasa hivi serikali imebadilika. Kwa tunaamini matunda ya hiki ambacho kinafanyika tutayaona baada ya muda.
Sawa sawa. Al Ahmed, moja jambo lingine Mheshimiwa Rais alijikita jana katika mahafali yale ya 10 ni swala la elimu yetu.
Naam.
Alisisitiza kwamba basi tujikite katika kuwafundisha wanafunzi elimu ya kujitegemea, tusiandae tena kuwa watumishi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli kabisa, ukiangalia kwa sasa hivi elimu inayopatikana ni nyingi, inamtengeneza huyu mtu, huyu mwanafunzi kuwa mtegemezi. Yaani akishamaliza anasubiria aajiriwe.
Ajira.
Na sasa ndio maana Mheshimiwa Rais anasema tutoke huko sasa, tuhamie elimu inayomtengeneza mtu kujiajiri. Yaani yeye mwenyewe ana uwezo wa kujiajiri kabla hajapata ile ajira anayoitaka, basi aweze hata kwa nyumbani kwao pale kuna eneo la bustani, basi awe anaweza kulima mboga mboga, hela inapatikana. Baada ya hapo awe ana uwezo wa kufungua hata kasehemu chake cha kufanyia kazi mwenyewe bila kusubiria.
Miradi mbalimbali.
Ile ajira ya moja kwa moja. Maana sasa hivi imekuwa watu kama fashion, watu kila mmoja anasubiria na bahasha yake anaenda ofisi akitoka ina kazi imekuwa msongamano kwa sababu kazi zenyewe zimekuwa pia ni chache adimu.
Changamoto. Sawa sawa. Unasemaje bwana?
Lakini pia katika hilo kuna kitu hapo cha kingine kikubwa sana. Tusizungumzie hali tuliyokuwa nayo sasa hivi.
Sawa.
Mimi huwa napinga sana kuzungumzia hali ya sasa hivi. Hali ya sasa hivi ni matokeo ya hali iliyokuwepo juzi na jana. Kwa maana ya kwamba tuzungumzie soko zima la ajira nchini Tanzania ama Afrika kwa ujumla. Kuna mtu anakwenda kusoma biashara sasa hivi kwa sababu anaamini nikisoma biashara nitafanikiwa. Anakwenda kusomea udaktari, anaamini udaktari nitapata ajira. Si kwa kuwa yeye anautaka udaktari. Kwa hiyo ni kwamba chimbuko lianzie kuanzia chini. Kuna baadhi ya nchi kama Canada wanafanya. Wao wanachokiamini ni kwamba mtoto toka akiwa mdogo anatakiwa afundishwe kupitia anachokipenda, ili anapokuwa mkubwa aishi kwenye kile anachokipenda, asomee kile anachokipenda, maisha yake yasimame kwenye kile anachokipenda. Sisi huwa tunakwenda na upepo wa ajira, kwa maana ya kwamba nimemaliza mimi form 4, form 6, naangalia kwamba nikienda kusomea ualimu ni rahisi, serikali itanipatia sponsorship, lakini pia nitapata ajira moja kwa moja. Lakini mimi natamani sana kuwa labda engineer, lakini naona sasa kwamba industry hii nikisomea sitafikia malengo yangu, kwa maana ya kwamba nakwenda kusomea kitu ambacho sikuwa nakihitaji wala sikuwa na malengo nacho kabla. Mwisho wa siku nasoma kwa malengo ya kwamba nikimaliza hiki nitaajiriwa. Kimzungumzia kama alizungumzia Bwana Ali hapa kwamba watu mwisho wa siku ni kwamba namaliza ile elimu ya level ile husika, baadaye nakuja kujikuta na kwamba na kibarua cha pili cha kutafuta kazi.
Bwana Ali. Ndio, ndio. Sawa
Na kwa kuwa ile wazo lile linikuta baada ya kuwa nimemaliza kidato cha sita, maana yake si kitu ambacho nilikuwa nakipenda mimi mwenyewe. Kwa finally ni kwamba ile kozi nitaifanya kwa malengo ya kwamba nifanye vizuri, nipate pass mark nzuri, ili finally nije kuajiriwa.
sawa.
Mimi nadhani chimbuko kubwa ni kuwajenga hawa wanafunzi kuanzia level ya primary mpaka anafika sekondari, kwa kuhakikisha kwamba wanajifunza kile ambacho wanakipenda. Sisi huwa tunaamini kwamba mwanafunzi ambaye anapenda sana mpira, anapenda sana mpira maisha yake. Nikimfundisha darasani nikimwambia Cristiano Ronaldo alifunga goli moja, lakini pia David Beckham akafunga goli moja. Katika mechi hiyo alifungwa magoli mangapi? Ni rahisi zaidi kuelewa kuliko nikimwambia Mercedes Benz ilikimbia kilomita 2 na ikaja Raumu ikakimbia kilomita 3, jumla magari haya yalikimbia kilomita ngapi, wakati yeye hapendi magari. Yaani yeye idea yake na magari ni tofauti.
Sawa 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 sawa.
Yes, kwa hiyo ni kwamba kama tunahitaji elimu ni uwekezaji. Na ndio maana kama nilisema mara ya kwanza kwamba chochote ambacho kinafanyika kwenye elimu hatutarajii kukiona ndani ya siku mbili siku tatu. Kwa mfano sasa hivi kwa upande wa primary tuna badiliko la mitaala. Wadau wanazungumzia mengi sana kuhusiana na badiliko la mitaala. Lakini taasisi kupitia wizara walikaa chini wakaona kwamba tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko ya mitaala. Kwa sababu miongoni ni kwamba maisha yamebadilika na bado mitaala yetu iko juzi.
Kwa maana nyingine Bwana Salum na Bwana Ali, iko haja sasa ya kukaa sasa kuangalia mitaala yetu tunaiboresha vipi ili kuwafundisha wanafunzi ama wanafunzi kufundishwa ile elimu ya kujitegemea.
Kwa hiyo hivyo. Naam. Yeah,
Ama hii iliyopo
actually ni kwamba kilichopo mpaka sasa hivi kwenye mitaala yetu tunaamini kwenye kitu tunaita content base. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tumetoka kwenye ufundishaji ule uliokuwepo zamani, tunakuja kwenye ufundishaji ambao tunaita content base. Mwanafunzi apewe ile maarifa ya kutosha kichwani mwake ambayo ataweza kuyatumia katika maisha yake ya kila siku.
Sawa.
Na sio mwanafunzi kucram na kuwa na on paper vision kwamba yeye anachokiamini mwisho wa siku nifanye mitihani nifanye vizuri. Tunarudi kwenye content base kwamba tuwe na ujazo wa kumpatia mwanafunzi ili auishi. Yes, kwa maana hiyo hili ambalo tunazungumzia Tayari lipo, lakini ni swala ninaposema ni kwamba implementation yake haiwezi kuchukua mwaka, haiwezi kuchukua wiki. Implementation yake ni miaka, lakini mimi naamini impact tutaiona. Sasa hivi tukiangalia elimu hii ya Tanzania miaka ya nyuma tulikuwa kumkuta mwalimu amemaliza form 4 amekwenda grade A, awe na uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha. Ni changamoto kidogo, lakini sasa hivi tunashukuru hizi private schools zimekuja, zimeleta mabadiliko makubwa.
Zimeleta mabadiliko makubwa sana.
Yani sasa hivi kukutana na mtu ambaye amemaliza kidato cha 4 mwenye uwezo wa kuzungumza lugha, mwenye content nzuri, yeah.
Si jambo la ajabu tena.
Yes. Kwa maana naamini kwamba haya mabadiliko kadri tunavyokwenda yanakuja, na sio tu hizi shule za private, hata shule za serikali wajaribu kutafuta namna ambavyo kila siku tunaweza kumpa nguvu zaidi, kumempower mwanafunzi.
Sawa.
Hii elimu tuliyokuwa nayo sasa hivi si elimu ile, na ndio maana hata pia taasisi inapambana kila siku kuhakikisha kwamba mwalimu anabadilika, asiendelee kuwa mwalimu aliyokuwepo mwaka alianza kufundisha huyu mwalimu mwaka 2004, hakufanyiwa mafunzo, hajajiupdate chochote mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi tuko mwaka 2019, kwa maana ya kwamba zile zile, na ndio maana nakwambia kwamba dunia inasogea, umeendelea kubaki pale pale, kwa unakuta wewe unaishi nje ya dunia.
Akawa anatumia njia zile zile mambo nje ya dunia. Sasa bwana Salum Ali, sasa tunahamia kwenye ule mkakati ambao taasisi yenu ya Teacher Junction imekuja nao. Hasa mnataka kukuza uelewa kwa wanafunzi. Mkakati wenyewe ni upi?
Kwa kweli tunachojaribu kufanya ni kwamba mitaala ipo, miongozo ipo, ufundishaji tayari upo, lakini kwenye elimu serikali ina nafasi yake, walimu wana nafasi yake na wadau wa elimu wana nafasi yao.
Sawa sawa.
Sisi kupitia taasisi yetu ya Teachers Junction kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya. Cha kwanza kabisa tulikuja na mkakati wetu wa mwanzo kabisa tulikuwa tunaita thamani ya mwalimu na ualimu, kwa kumpatia mwalimu nguvu na kumrudishia mwalimu hadhi. Lakini pia tukaenda tukawa na mkakati wa pili ambao tukaita Interschool Exams and Consultants, ambako tukawa tunapatia shule mitihani, tunapatia watoto medali za dhahabu, za shaba, wale ambao wameweza kufanya vizuri. Lakini sasa hivi tumekwenda tukaja kuona kwamba sawa, tuna tatizo gani sasa hivi? Ukija kwenye interview ukaitisha labda unahitaji walimu 6, wakakaa mezani wale walimu unataka kuzungumza nao, ukiangalia alichokifanya kwenye matokeo yake ni kizuri sana, lakini ukijaribu kugusa kidogo alichokuwa nacho kwenye kichwa chake kifanane na cha kwenye matokeo yake ni changamoto. Kwa hiyo ni kwamba watu bado tunahitaji kubadilika, kwa maana ya kwamba hiki ambacho nakisoma niweze kukitumia kwenye maisha yangu ya kila siku. Sisi tumeanzisha kitu tunaita Interschool Exams Live Competition, kwa maana ya kwamba tunataka tuwa empower hawa wanafunzi kwenye content base, uelewa aliyokuwa nao, sio kwa kuamini kwenye atakachokifanya kwenye karatasi lake, kwa sababu kwenye karatasi lake inaweza ikawa msimamizi ameenda hayuko kwenye system nzuri, na bado nikachukua karatasi ya mwenzangu nikaigizia, nikaamini kwa kufanya vile najisaidia mimi, lakini finally ni kwamba nazidi kujirudisha chini. Interschool Live Competition ni project yetu mpya ambayo tutaanzisha mwaka 2020 Mungu akipenda, lakini pia tuliweza kuilaunch kwa mara ya kwanza Iringa wiki iliyopita. Kikubwa ni nini? Kikubwa ni kwamba tunataka huyu mwanafunzi akiwa shuleni awe anajifunza akiamini kwamba hiki ninachojifunza nitatakiwa nikiapply kwenye maisha yangu ya kila siku.
Sawa sawa.
Na ni kwamba sijifunzi kutokana na alichonifundisha mwalimu ndicho atakachoniuliza, kwa hiyo nisome kwenye daftari ili nikajibu alichoniuliza mwalimu. Tunasema effective teaching ni it's a kind of teaching ambako nikiingia mimi kama mwalimu kumfundisha mwanafunzi ile subtopic, mada ndogo niliyomfundisha, nikatoka nje, ukaingia wewe ukamuuliza mwanafunzi swali kwenye ile mada ndogo aweze kujibu. Akiingia Bwana Ali akimuuliza swali kwenye ile mada ndogo aweze kujibu.
Aweze
Akija Johnson akimuuliza kwenye ile mada ndogo aweze kujibu. Kwa maana ya kwamba anatakiwa awe na uelewa mpana zaidi wa kile alichofundishwa, instead ya kuamini kwamba mwalimu wangu huwa ananiulizaga what is the uses of water, then nasema uses of water is ABC. Kesho nikutana na swali kwamba we cannot live without water, explain. Nasema hili swali sijawahi kukutana nalo, lakini ni kwamba kumbe ni lugha iliyotumika ndio iliyotofautisha, lakini majibu ambayo naweza kuyapata huku na yale ni yale yale.
ni yale yale, kwamba katumia lugha tofauti.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo sisi tumekwenda Iringa Tarehe 14, I mean tarehe 15 tulifanikiwa Iringa, ukumbi mmoja wanaoita Kichangani, tuliweza kukutanisha pale shule. Zilikuwa ni shule nne. Tulikwenda kukutanisha shule moja ya St Dominic Main Kigonzile, tulikutana shule moja ya Star na Morning Star. Wanafunzi tukawaweka kwenye ukumbi mmoja, hawa wakakaa kwenye shule yao, kwenye shule yao, kwenye shule yao, kwenye shule yao. Tukawa tuna cabinet ya majaji. Kwa hiyo mwanafunzi anatoka kule kama ambavyo picha zinapita. Mwanafunzi anatoka kwenye shule yake, anasimama, anakuja mbele. Anapokuja mbele yule mwanafunzi anakutana na swali. Kwa hiyo swali linakuwa liko displayed pale. Linapokuwa displayed swali, mwanafunzi yani swali anakutana nalo baada ya kuwa ametoka ameshafikia ile projector sasa.
Sawa sawa.
Yes, mwanafunzi anaulizwa swali lile direct. Anapoulizwa lile swali, mwanafunzi akiwa pale anatafuta jibu yeye mwanafunzi. Anapotoa jibu tunaipatia shule yake marks 10, kwa maana ya kwamba jibu lile limepelekea shule yake ipate 10 marks. Alafu mwisho siku wanakuja mwanafunzi kutoka shule nyingine. Sasa kuna namna ambavyo hizi shule zina wachagua hawa wanafunzi. Kuna moja ambayo shule ya kwanza inaweza kwenda kumchagua randomly mwanafunzi kutoka shule nyingine.
Ndio.
Kwa huyu mwanafunzi mpaka anaambiwa kwamba le kesho unakwenda wewe unakwenda kuhudhuria kwenye interschool live competition. Ama anaambiwa wiki ijayo au mwezi unaofuata wewe utakwenda kuhudhuria kwenye interschool live competition.
Sawa
Anaamini kwamba sawa, pale sio on paper activity. It's what I have kwenye kichwa changu. Kwa mtoto akishajua tu kwamba shule yetu ipo kwenye orodha ya shule ambazo zinashiriki interschool live competition, maana yake ni kwamba atahakikisha kwamba mwalimu wake amemfundisha vizuri, ameelewa, lakini pia ataamini kwamba hiki ambacho nimefundishwa nikihakikishe kwamba kila kitu ambacho kinanihusu kwa darasa langu husika ninacho, kiasi cha kwamba nikiulizwa chochote naweza nikajibu.
sawa sawa.
Hizi program wenzetu walizianza muda mrefu sana, kama Ghana sasa hivi mpaka Kenya wazifanya. Sisi kidogo tulikuwa nyuma. Ndio maana sisi hivi tunakwenda ku introduce interschool live competition, kitu ambacho tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine kitatuletea mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano sisi tunaifanya hii kwa zone ya Iringa, tutakuwa na zone ya Bukoba, tutakuwa na zone ya Mtwara, tutakuwa na zone ya Dar es Salaam. Alafu kisha wale washindi wa zile zone tunakutana nao kitaifa.
Mnakutanisha pamoja.
Sasa tutakuwa na interschool live competition kitaifa. Tutakwenda kwenye level ya primary, tutafanya kwenye level ya secondary, ambako wengi sasa hivi hata University of Dar es Salaam washawahi kushiriki kwenye level ya universities. Yes.
Bwana Ali, unafikiri katika kama alivyosema Bwana Salum kwamba baadhi ya hizi nchi ambazo amezitaja zimewahi kufanya kitu kama hiki interschool competition, zimeweza kuwasaidia vipi wanafunzi katika kukuza uelewa wao?
Sawa sawa. Najua mwanafunzi anapokuwa na uelewa, sio tu kwa shule, hata nyumbani. Yule mwanafunzi anapokuwa na uelewa anaweza akamfundisha hata mdogo wake. Umeona? Kwa hiyo hizi program zinamfanya mwanafunzi awe na uelewa wa kuweza kukijua kile anachokiongea. Akija hata mdogo wake homework nyumbani anaweza kumfundisha. Kwa sababu kile kitu anacho. Tofauti na tunavyofanya ni kwamba mwanafunzi amekikremisha kuja kukiandika kwenye mtihani na akishakimaliza kesho akikutana nacho anashindwa kukifanyia kazi. Kwa hiyo tunaweza kuona katika hizi nchi watu unasema wanafunzi wenzetu wana uelewa mkubwa sana, ni kwamba wanajiamini, ni kwamba ule ni wametengenezwa, mtu anatengenezwa kuwa vile, ni kwamba kile kitu anachokifundishwa kipo kichwani, yani hakipo tu katika makaratasi, sio kwamba aliibia juzi kwa John akaona ndio leo anakuja kukiapply.
Sasa wanajiamini, wana uwezo wa kuzungumza mbele ya watu.
Sasa hapana, anacho. Kwa hiyo ule uwezo anaweza kumfundisha A, B na C, na anajengeka kuanzia chini mpaka juu, anavyotoka darasa la kwanza unamuona anavyokuwa darasa la kwanza, anavyokuwa darasa saba ni tofauti. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye anaweza kufundishika sehemu yoyote.
Sawa sawa. Huu ndo ulikuwa unasema.
Yeah, niongeza pia hapo. Ukija kuangalia namna ambavyo tunajifunza kupitia kwenye hii interschool live competition. Mwanafunzi ambaye aliingia kwenye ukumbi wa interschool live competition akaulizwa swali. Alivyoulizwa swali, lile swali ambalo ni la kawaida, lakini kwa ile hali ya pale akashindwa kulijibu lile swali. Baadaye mwanafunzi akapewa jibu kwamba jibu lilikuwa ni mwaka 1992.
Sawa.
Yeye kwanza wenzake wote walioko kwenye ule ukumbi watalikumbuka lile swali maisha yao yote.
Kwamba tuliulizwa hili swali, aidha lilitupelekea tukapata marks 10 ama tulikosa marks 10. Hiyo moja. Lakini pia zaidi ya hapo ni kwamba yule mwanafunzi leo hii nikitoka hapa na wewe tukaenda Iringa, shule ambayo zili participate, tukaambia, tukauliza one of the swali ambalo liliulizwa, wanafunzi wale wote darasani watakupa jibu, kwa sababu wakati zoezi linaendelea wao wanakuwa kwa makini kuona kwamba tunaisaidiaje shule yetu kuweza kufanya vizuri. Yes, kwa hiyo tunasema kwanza inamjenga mtoto kitaaluma, inampa mtoto hali ya kuweza kujiamini, inamtengenezea pia strength ya kwamba ana uwezo wa kuongea kwenye ukumbi wenye watu 300, 400, 500 kwa umri wake ule aliyokuwa nao. Kwa ile inapotengenezwa, hata nakumbuka wakati sisi tunasoma enzi hizo, sisi ambao kidogo tulisoma zamani, kuna shule zilikuwa zinasisitiza sana kwenye zile mashindano ya debate, lakini pia tulikuwa na UMISETA, UMITASHUMTA, ambako tunatoka kwamba wewe umechaguliwa kwenye somo la Kiingereza, unakwenda kushindana ngazi ya kata, then unatoka unakwenda tarafa, unakwenda wilaya, mwisho wa siku kitaifa.
Ndiyo. Mashindano ya shule zile. Debate. Ndiyo.
Kwa ile hali inakujenga. Na ndio kitu ambacho tunakirudisha sasa hivi kwamba turudi kwenye hali ya kwamba tumuandae huyu mtoto kwa pamoja, elimu anayoipata, vitu gani vya ziada ambavyo tukivitafuta tukiviweka pale, huyu mtoto ataamini kwamba nasoma kwa jitihada zaidi ili nikashiriki Interschool Live Competition nifanye vizuri. Lakini wakati ana focus kwenda kwenye Interschool Live Competition, uelewa wake wa kile anachokisoma upo kichwani. Finally amekuja, ameshiriki, ameshinda ama ameshindwa, lakini maswali yote yaliyoulizwa ndani ya ukumbi Interschool Live Competition jumlisha na kile alichokisoma yapo kwenye kichwa chake na atayaishi haya maisha.
Kwa hatua, hongereni kwa hatua ambayo mmepiga, lakini mpaka hivi sasa ni changamoto gani ambazo mmezipitia katika kuandaa labda mashindano haya?
Yeah. Interschool Live Competition kama nilivyosema kwamba tuli introduce kwa mara ya kwanza Iringa.
Sawa.
Tulikwenda kutaka kuonyesha Watanzania kwamba kuna kitu tunakwenda kufanya ambao tunaamini haya ni mabadiliko makubwa. Changamoto zipo. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunahitaji pia kuitafutia solution kabla ya mwaka 2020 kuweza kuingia ni kwamba tunahitaji tuguse shule za serikali. Kwa maana ya kwamba hata tukizungumzia mimi, tukizungumzia wewe, tuna 80% kuwa tulisoma shule za serikali.
Za serikali.
Kwa hiyo tunaporudi, kama tunaanzisha mradi wenye lengo la kuisaidia jamii, tuiangalie jamii, tusiangalie jamii inayosoma shule za watu binafsi. Kwa sababu tunaposema jamii inayosoma shule za watu binafsi, tayari kuna kundi la watu wengi ambao tumeliacha pembeni. Kwa hiyo hasa cha kwanza kabisa ni mradi huu uguse shule za serikali na uguse shule za watu binafsi, kama ambavyo tumesema kwamba tunakwenda kufanya kwa zone. Sasa tumesema kwamba tumefanya kwa zone ya Iringa na tumegusa shule za watu binafsi 5 ama shule za watu binafsi 10, bado hatujagusa zone ya Iringa. Hatuwezi kusema kwamba huyu ni mshindi kutoka Tanzania ikiwa yeye alishindana Dar es Salaam. Ili tuweze kumpata mshindi kutoka Tanzania lazima tuhakikishe kwamba shindano letu lilihusisha mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni ya kwanza kwamba tunahitaji hii tuingize kwa maana ya kwamba tuguse sehemu zote, lakini pia tupo sasa hivi tuko kwenye namna ambavyo tunaweza pia sisi kama taasisi kusimama na pia kuangalia namna gani ambavyo wadau wengine wa elimu wana uwezo pia kutunga mkono katika hili. Tunaamini kwamba kila ambacho unakutana nacho ni changamoto, na tunasema kwamba unatakiwa uibadilishe changamoto isiwe changamoto kwako, iwe fursa.
Iwe fursa.
Yes, kwa maana hiyo. Kwa hiyo pia tunaamini ni platform nzuri, wadau wa elimu, mashirika binafsi, makampuni pia ataona kwamba okay, kuna kila sababu ya kuweza wao wakifika wanapata platform pia ya kujitangaza, lakini sisi kama sisi lengo letu kubwa ni kwamba tunamsaidiaje mtoto wa Kitanzania.
Sawa sawa. Ndani ya shindano lenyewe ambalo linajenga uelewa na kukuza maarifa ya mwanafunzi, huwa mnafanya majadiliano ya masomo ambayo yanasoma darasani ama maarifa kwa ujumla, topic yoyote ambayo ni ajenda ya taifa ama ni
Naam. Yeah, okay. Sawa. Kwanza kabisa ni tunagusa masomo ambayo anasoma mtoto darasani. Lakini kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba unakuta kuna shule ambazo hata sasa hivi tukiangalia kwa watu ambao wamesomesha watoto wanaona mtoto umempeleka kwenye shule kubwa nchini, umelipa pesa nyingi sana, anamaliza darasa la 7 yule mtoto unamtoa unampeleka shule nyingine kubwa zaidi. Anafika kule anafanya interview ya kwanza anafeli. Anakwenda shule nyingine unampeleka interview ya pili anafeli. Lakini ukiangalia matokeo uliyokuwa nayo wewe yanayomhusu mtoto ni matokeo mazuri sana. Kwa maana ya kwamba tunataka sasa tutengeneze transparent way kwamba okay, sasa huyu mtoto tukuonyeshe wewe mwenye shule, Kuonyeshe wewe mwalimu wa taaluma, wewe mkuu, kwamba mtoto kuna vitu ambavyo anahitaji bado ambavyo anahitaji. Kwa hiyo tuna maswali ya kitaaluma, lakini pia tuna maswali ambayo ni current ambayo yanamfanya mtoto kuwa active muda wote. Na ndio maana tukiingia kwenye hii competition kuna phase tofauti za maswali. Kuna phase ambayo shule A inakwenda kumappoint mtoto randomly kutoka shule B, lakini kuna phase ya pili ambayo mwalimu anaambiwa kwamba swali linalofuata ni swali la hesabu. Yeye anasema okay, kutoka darasani kwangu mimi naamini John yuko vizuri. Kwa hiyo anatoka John. Sasa yule John ambaye wewe umeamini yuko vizuri, anapokwenda pale mbele akutana na swali la hesabu, anatakiwa alifanyie calculation lile swali.
Sawa sawa.
Na analifanyia calculation na analikosa. Maana yake ni kwamba wewe tayari umeshapata evaluation kwamba kama huyu ni mtoto wangu mzuri wa hesabu na hii mada nimeifundisha na amekuja hapa mtoto ameshindwa kufanya vizuri. Moja, ama ameshindwa kwa sababu mtoto anakosa hali ya kujiamini. Ama mbili, ama ameshindwa kwa sababu mtoto amefanya kile kile ambacho wewe umemfundisha, lakini kuna njia ambayo ungemfundisha hiyo mtoto angeweza kuwa na uelewa zaidi.
Sawa sawa. Kwa muda ambao mmefanya shindano hili la kupima uelewa wa wanafunzi, nini ambacho mmejifunza kwamba walimu sasa darasani wanapaswa kufanya nini? Bwana kwetu waziri Bwana Ali, afu tutakuja kwa Salum.
Sasa
Kubwa ni kwamba walimu wanaona wako wapi, wanajipima kwamba hawa wanafunzi wangu wanauelewa kiasi gani na wenzao wanafanyaje, topic gani za kuzikava, vitu gani vya kuwahamasisha. Pia huwa tunatoa techniques za kufundisha. Unajua techniques zinaenda zikibadilika. Unaweza ukawa unamfundisha njia hii, kuna njia nyingine nzuri zaidi. Na bahati nzuri ile ni platform ambayo wanakutana walimu na shule tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapeana pia mawazo, wanabadilishana, mbona wanafunzi wako wako hivi, uelewa wao mbona mkubwa, bwana hapa mimi na mbinu zangu nazotumia ni hizi na hizi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwalimu pia kumjenga. Shule pia iliyofanya vibaya inajua vitu sehemu gani ambazo ninakosea, sehemu gani ambazo niziimarishe ili shule ifanye vizuri zaidi, na mbinu gani ambazo nizitumie wanafunzi wangu waelewe zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi tunawapa walimu, tunawapa wanafunzi. Wanafunzi najua siku zote wakiwa wanafanya mitihani ya shuleni kwao wanajiona wao ni wazuri.
Ndio.
Lakini atapokuja amepata fursa ya kuonesha na wenzie, anajiona kwamba bado mimi kumbe kuna vitu fulani nimekosa, kwa hiyo ili nijiimarishe, nijifunze zaidi. Kwa hicho ndio kikubwa.
Sawa sawa. Salum, ulikuwa unasemaje kuhusiana na hili?
Naam, sawa sawa.
Naam.
Pia nilikuwa najaribu pia kutaka kushare ambacho tuliki experience Iringa. Tulijifunza vitu vingi sana. Kwanza kabisa tulijifunza kwamba sisi pamoja na walimu pamoja na wanafunzi kwamba wanafunzi bado anaweza akawa amejifunza vitu vingi lakini ameelewa vitu vichache. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi anakosa hali ya kujiamini. Hilo la kwanza. Lakini pia tulikuwa na mfano. Mfano somo la Kiswahili watoto walifanya vibaya sana. Kwa hiyo ni kwamba tuliondoka Iringa tukiwa tumewachia mzigo mkubwa wa walimu, kwa maana ya kwamba mnatakiwa mweke nguvu za ziada kwenye somo la Kiswahili. Kwa hiyo ni kwamba kumbe walimu wa Kiswahili waliamini kwamba mimi nimeshafundisha watoto wangu wanafanya vizuri. Tulikwenda kuuliza maswali 8 ya Kiswahili ambako huwezi kuamini ni kwamba almost swali moja kama si mawili wanafunzi waliweza kujibu vizuri. The rest wanafunzi walishindwa. Lakini ile ni picha halisi sasa walimu walipata kwamba okay, kama kwa sababu kule tulifanya na darasa la 6 ambako tulifanya revision za topics za darasa la 6. Kwa sasa mwalimu anapata picha kwamba kama mimi nilikuwa nimecover topics za darasa la 6 za Kiswahili, lakini kupitia hapa hapa wanafunzi wangu wameulizwa maswali 8 wameshindwa kujibu. Kati ya ukumbi wote uliokuwepo pale waliweza kupata maswali mawili.
Ndio.
Maanake walimu wanarudi na kwamba okay, sisi kumbe Kiswahili bado darasani kwetu ni tatizo. Kwa walimu wanaanza kujipanga namna ya kuweka nguvu. Kwa pia ni picha halisi ambayo unaiona. Kwa mfano mimi naweza nikaamini kwamba darasa langu mimi wanafunzi wangu wako vizuri somo la science. Nikaingia kwenye interschool live competition nikagundua kwamba kati ya maswali 10 ambayo shule yangu iliulizwa tulipata maswali 7 na shule B waliulizwa maswali 10 walipata yote 10. Kwa unaona kabisa kumbe bado, lakini kuna mwingine aliulizwa maswali 10 alipata mawili. Lakini yeye akiwa shuleni kwake aliamini kwamba tikafanya coverage yote. Kwa pia ni platform ya yeye kurudi nyuma kuona kwamba kumbe bado nahitajika kuongeza nguvu zaidi.
Sawa sawa. Sasa Umesema vizuri, kumbe anahitajika kuongeza nguvu zaidi. Lakini pamoja na mbinu zile ambazo wanatumia walimu, unazifahamu mbinu zile ambazo za kimsingi mwalimu anapaswa kuwa nazo kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanaelewa somo husika. Kwa uzoefu ambao mmeutumia baada ya mashindano hayo, mbinu gani mpya ambazo mliwapa sasa walimu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa sasa masomo ambayo watakuwa wanafundishwa darasani?
Sawa sawa. Iko hivi kwa maana ya kwamba kuna mfano mmoja, kuna bwana mmoja alikuwa anauliza tafsiri ya dhambi ni nini. Alijiuliza kwamba dhambi ni nini? Sema dhambi ni kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekitaka. Akatoa mfano mmoja akasema kwamba wewe uko kwenye kona ya barabara sehemu fulani, unapita kuja kwetu, ukasikia watu wanazungumza leo Simba na Yanga wamecheza na matokeo ni bila bila. Unaingia kwetu sisi tulipokaa tunakuuliza, bwana vipi bwana, umepata matokeo? Unasema mpira umeisha bila bila. Lakini ulimsikia mtu akizungumza. Sisi baadaye tunawasha redio tunagundua kwamba mpira umeisha ni 1-2. Anasema je, wewe ni muongo? Na je, ile uliyofanya ni dhambi? Sawa. Lakini wewe kwako taarifa uliotupa ni ya kweli kwa sababu uliisikia.
Ndiyo.
Ulipita sehemu ukasikia watu wanazungumza kwamba mpira umeisha ni bila bila. Ukaja kwetu wakuuliza ukajibu kwamba ya matokeo nayo bila bila.
Bila bila.
Lakini tukawasha redio tukakuta kwamba ni 1 bila.
Moja bila.
Nachojaribu kukizungumza nini? Kwamba mwalimu anapofundishwa shule kuna teaching techniques zaidi ya 150. Lakini mimi naweza kawa nimeenda chuo nimefundishwa teaching techniques 7. Mimi kama mwalimu nilijiongeza kiasi gani kutafuta teaching techniques za ziada? Wiki kama mbili zilizopita tulikuwa na kikao wadau wa elimu Tanzania tukifanya pale taasisi ya elimu. Kuna kitu anaita CPD kwa maana Continuous Professional Development, CPD. Kwamba tunatakiwa tuwe na continuous professional development ya kila siku, kila wiki, kila mwaka, namna ambavyo tutamfanya mwalimu kutokuwa mwalimu wa jana. Kwa sababu mwalimu wa jana akifundisha watoto wa leo atafundisha habari za jana wakati watoto wanahitaji kufundishwa habari za leo.
Za leo.
Unapata vizuri? Lakini huyu mwalimu atasema hiyo ndiyo mbinu aliyofundishwa aliyomaliza chuo mwaka 1984. Lakini sasa hivi tunazungumzia ni mwaka 2019. Lakini je, kama serikali, kama wadau wa elimu tunarudi sasa. Kwa kuna njia mbili za kukutaka wewe uende kutafuta. Aidha kwa kukunyima uende kutafuta, au kwa kueleza unachotakiwa kuja nacho uende kutafuta. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunakuja tunakuonyesha kwamba wewe uko huku na haya matokeo ni kwa sababu uko huku. Toka huku nenda kule, ukija haya matokeo yatabadilika. Kwa maana hiyo, kwa maana ya kwamba kwa mfano sisi kama teachersjunction tulitengeneza mbinu za kufundishia 5 ambazo ni teaching techniques ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya revision. Mwalimu ameshafundisha anazitumia hizo teaching techniques, na tulitembea zaidi ya mikoa 9 Tanzania kwenda kuzungumza na walimu, kuwafanyia training namna ambavyo wanaweza kuzi apply.
Sawa sawa.
Tuko pia kwenye final stage ya kupeleka taasisi, wakizi approve ndizo ambazo pia zitakuwa zinatumika.
Mbinu tano ni zipi hizo?
Ziko mbinu nyingi. Tuna pick and act inaitwa, sawa, kwa maana chukua na utende, sawa, ambako kuna hiyo ambayo hii sasa inafanyika namna ambavyo unaifanya. Mwalimu anakuwa ana set ya maswali, ametoka nayo nyumbani, anasema leo nataka nifanye revision kuona watoto wangu walielewa kiasi gani. Anachukua ile maswali anatia kwenye kibox, kama vile ambavyo tunakwenda kwenye sherehe unachukua na then do something.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo unapokuja mwanafunzi anatoka mbele, anachukua lile swali, analisoma, anapolisoma anampointi mtu ambaye anaweza akaja mbele akajibu. Akifeli mtu kuna kitu atafanya ambacho wenzake watafurahi, watacheka, ili kumjengea kumbukumbu kwamba siku moja ulivyocheza kama Joti darasani ni baada ya kushindwa kujibu swali ambalo limekwambia nomino ni nini. Kwa hiyo inamtengenezea kumbukumbu. Lakini tukitoka hapo tukaja na mbinu nyingine ambayo inaitwa class competition. Watoto wanashindana wenyewe wakiwa darasani. Sawa, lakini pia tuna mbinu nyingine ambayo inamfanya mtoto ahisi kwamba yeye ni weak ili aweze kumove on. Tunaita devil camp. Kwamba if you cannot manage to do this, kama utashindwa kufanya hiki basi utalazimika kukaa kwenye devil camp. Lakini pia una namna ya kutoka kwenye devil camp. Kwa mtoto akisia kwamba kesho tunakwenda darasani na huenda mwalimu atakuja na mbinu ya devil camp, kwa mimi kama nitafeli nitalazimika kurudi na kukaa kwenye devil camp. Kwa kukaa kwenye devil camp si sehemu nzuri. Mindset akili yake inamwaminisha hivyo kwamba devil camp si sehemu nzuri. Kwa hiyo ili nisikae devil camp natakiwa nifanyeje? Nirudi nyumbani nisome.
Ajisomee kwanza.
Kwa maana hiyo ni teaching techniques ambazo zinaweza kumtengeneza mtoto apate learning spirit ya ndani. Kutoka ndani ya moyo wake tunamjengea hali ya kwamba kumbe nahitaji kusoma. Kuna nyingine inaitwa Royal Camp, kwamba if you do this then you become royal. Utaishi kwenye royal camp. Kuna namna ambayo hiyo mbinu inaweza kumtoa na kumweka kwenye royal camp. Kwa hiyo tulitengeneza hizo mbinu 5 na tulitembea kwenye almost mikoa 9 na kuweza kuwaelekeza walimu namna gani ambayo hizi mbinu zinaweza kumsaidia mwanafunzi.
Ila mwalimu wa jana atakiwa kuwa mwalimu katika kufundisha mbinu zake, hataki kurudia zile.
Yes, yani, yeah.
Hataki kuwa mwalimu wa leo.
Yes.
Mwalimu wa jana katika mbinu za kufundisha hatakiwi kuwa mwalimu wa leo.
Yani yes, yani kwa maana kwamba mwalimu wa jana
Kwa maana nyingine ajiongeze kwa kusoma
Jiongeze na
akiwafundisha watoto wa leo anatakiwa kutumia mbinu za kufundishia watoto wa leo, sio za watoto wa jana.
leo.
Kwa mfano nikikupa mfano moja, tulikuwa na mbinu moja tunaita ambayo ni kusafiri kihisia. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma nilikwenda Marekani bwana. Sawa? Nilikuwa darasa la 5 nadhani. Walimu walituambia kwamba kesho mnakuja tunakwenda Marekani kuangalia kilimo cha mahindi. Tukaja darasani tukaingia tukaambiwa sasa haya kinachofuata kaeni tayari kwa ajili ya kuanza safari. Tukaambiwa fumbeni macho, tukafumba macho. Likaja gari likatuchukua, tukaenda mpaka airport. Fika airport tukaambiwa tunaingia kwenye ndege, tunaanza safari tunakwenda Marekani. Tukafika mpaka Dar es Salaam pale, tukaambiwa okay, sasa mnaingia kwenye ndege kuelekea Marekani. Tukashuka Marekani, mwalimu sasa anatuongoza. Hayo ndio majengo, hiyo ndio airport ya Marekani. Kwa tunaingia kwenye basi jingine kwa ajili ya kwenda shamba kuangalia kilimo cha mahindi. Tukaenda shamba, vyakula tunaambiwa sawa, umeona mahindi yaliyokaa mistari hii, haya ni mahindi, shamba lile pale mnaliona pembeni ni kwa ajili ya mazao ya mifugo. Umeona mistari iliyokaa kule mbele, mnaona trekta ile, lakini tuko darasani, si ndio?
Kwamba anasafirisha kihisia
Kihisia. Baadaye mwalimu aliturudisha tukarudi mpaka darasani, kisha akatupa makaratasi akatuambia elezeeni safari nzima ilikuwaje.
ya Marekani.
Lakini sasa ni kwamba sasa bado ilikuwa ni mbinu ya kufundishia ya jana ambayo mtoto wa leo ukimwambia atakwambia teacher, mimi niko darasani unaniambiaje nimeenda Marekani hapa? Kwa hiyo ni kwamba ni lazima tumfundishe mtoto wa leo kwa mbinu za kufundishia za leo na sio za jana.
Sawa sawa bwana Njama Salum, nakushukuru sana. Mambo mengi wakati mwingine tutaalikana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa, nakushukuru. Wakati mwingine bwana tutaalikana. Unajua mambo ya elimu haya imekuwa na mijadala. Wakati mwingine tutakuwa tunaitana kuzungumzia masuala ya elimu.
Sasa. Lakini pia tunaamini tukianza hii INTERSCHOOL LIVE Competition, basi Azam tutakuwa nayo karibu pia kwa ajili ya kushirikiana.
Atashiriki pamoja, ni jambo zuri la elimu.
Sawa.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo Sofia Kilumanga atakuja kushusha burudani leo siku ya Ijumaa, burudani iliyokuwa na kishindo. Mimi nasema tu mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikushukuru kwa muda wako, lakini nikukumbushe tarehe 29 mwezi wa 11, mimi na wageni wangu unaona hapa miili yao kidogo imefanana na mie, tutakuwa katika uwanja wa Uhuru kushuhudia pambano la aina yake, pambano la kihistoria. Mwamba Hassan Mwakinyo atakuwepo pale katika uwanja wa Uhuru akizipiga na bondia kutoka Ufilipino akijulikana kama Anil Tinampay. Itakuwa patashika nguo kuchanika. Waswahili wanasema asiye na mwana abebejiwe siku hiyo, na kwa hakika siku hiyo nami nitakuwa nimeshakula biriani au mandi vya kutosha ili kushuhudia mpambano huo. Asante sana kwa muda wako, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Mimi ni Jamal Hashim.